Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2025. Hii leo klabu bingwa barani Ulaya yani UEFA Champions League inaingia raundi ya mwisho ya awamu ya kwanza, ambapo tutajua mbivu na mbichi, nani atafuzu raundi ya 16 bora, iwe ni moja kwa moja au kupitia michuano ya mchujo. Manchester City wana kibarua kigumu, watakuwa nyumbani Etihad kuialika Club Brugge ya Ubelgiji. Wanahitaji ushindi kwa udi na uvumba angalau kufuzu raundi ya 16 bora kwenye mabano ya timu 24, kumaanisha kwamba endapo watashinda basi watashiriki mechi ya mchujo nyumbani na ugenini. Arsenal kwa upande wao wako ugenini Uhispania kugaragazana na klabu ya Girona na wanahitaji sare. Iwapo kuna uwezekano huenda wakapoteza na vilevile pia wakajihakikishia nafasi ndani ya nane bora. Habari njema ni kwamba fullbeki wa Uingereza Myles Lewis-Skelly, kadi nyekundu ambayo alikuwa ameonyeshwa katika mechi ya ugenini Molineux dhidi ya Wolverhampton Wanderers weekend iliyopita imefutiliwa mbali hivi sasa, kumaanisha kwamba katika ligi kuu ya soka nchini England anatarajiwa kujumuishwa kikosini katika mechi zinazokuja kuanzia siku ya Jumapili ambapo watawaalika mabingwa wa EPL Manchester City katika uwanja wa Emirates. Kwingineko kuna mechi ambayo inahusisha viongozi katika EPL, vile vile viongozi katika UEFA. Liverpool, kocha Arne Slot anarejea kwao Uholanzi kukabana koo na klabu ya PSV Eindhoven, lakini amefanya mabadiliko chungu nzima. Wachezaji 12 kwenye kikosi cha kwanza wameachwa nje ya kikosi cha wachezaji 21. Miongoni mwao ni nahodha Virgil van Dijk, Mohamed Salah, Trent Alexander-Arnold, yupo Alexis Mac Allister miongoni mwa wengineo kama vile kina Ibrahima Konate na pia Ryan Gravenberch hawatacheza mechi ya leo, maana Liverpool tayari wamejihakikishia nafasi ndani ya nane bora, kumaanisha kwamba wako ndani ya 16 bora bila kucheza mechi za mchujo. Na mechi zingine zitazihusisha Aston Villa itakuwa nyumbani Villa Park kuialika klabu ya Celtic kutoka taifa la Uskoti. Vilevile Barcelona itakuwa nyumbani kumenyana na klabu ya Atalanta kutoka taifa la Italia, lakini Atalanta wamepata pigo, maana Ademola Lookman, mchezaji bora kwao msimu huu, ndani ya mechi 27 amecheka na wavu mara 14 na kutoa asi saba, atakuwa nje baada ya kupata jeraha la goti katika mazoezi. Hebu sasa tuangalie fununu za uhamisho zikoje hii leo. Tuanze na Old Trafford ambapo Manchester United wanakamilisha usajili wa fullback wa timu ya taifa Denmark Patrick Dorgu, umri wa miaka 20, kutoka klabu ya Lecce nchini Italia. United wameshafikiana na Lecce watalipa takriban euro milioni 30 na nyongeza euro milioni 5 ili kumsajili mchezaji huyo ambaye atakuwa sajili ya kwanza chini ya ukufunzi wa Ruben Amorim. Kesho siku ya Alhamisi inaaminika kwamba atafanyiwa vipimo Carrington ili kuwa rasmi mchezaji wa Red Devils kuwasaidia kipindi kilichosalia. Lakini mchezaji ambaye ameondoka Old Trafford ni winga wa Brazil ambaye ni Antony Matheus dos Santos, umri wa miaka 24, amesajiliwa kwa mkopo na klabu ya Real Betis nchini Uhispania na kutia saini kandarasi hadi mwisho wa msimu huu. Vilevile klabu hiyo ya Real Betis inapanga kumsajili fullbeki wa timu ya taifa ya Uholanzi Tyrell Malacia, umri wa miaka 25, kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Carlos Henrique Casemiro, umri wa miaka 32, ambaye ni kiungo wa Brazil, anameziwa mate na klabu ya AS Roma nchini Italia na vilabu kadhaa, lakini naaminika kwamba huenda akajiunga na klabu ya Al Nassr iliyo nchini Saudia, huko Cristiano Ronaldo akiwa na ushawishi mkubwa kumfanya atoke England kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Saudia. Vigogo wa Italia Juventus pamoja na viongozi Napoli wanamnyemelea mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund, umri wa miaka 21, kutoka Manchester United, hasa ikizingatiwa kwamba hivi sasa hajamridhisha katika mashambulizi kocha Ruben Amorim. Kwa hiyo huenda kukawa na nafasi ya kumwachilia aondoke. Inasemekana kwamba Amorim ameonyesha nia ya kutaka kumpandisha daraja mshambuliaji aliyesajiliwa kutoka klabu ya Arsenal, vilevile wa Denmark, miaka 17, Chido Obi Martin ambaye alihama akademi ya Arsenal ili kujiunga na Manchester United. Vilevile Red Devils wamefanikiwa pia kuwapokonya Arsenal kutoka akademi yao mchezaji wa Uingereza Ayden Heaven, umri wa miaka 18, ambaye anatarajiwa kutia saini kandarasi rasmi kujiunga na Manchester United.
Arsenal kwa upande wao wangali wanatafuta mshambuliaji kwa udi na uvumba. Inaaminika kwamba wamekuwa wakijaribu kufanya mahojiano ama mazungumzo na klabu ya Aston Villa kumuulizia mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran, umri wa miaka 21, kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili kutoka timu hiyo, maana kumekuwa na ushindani mkali kati yake na pia Ollie Watkins katika safu ya mashambulizi Villa Park. Vilevile yupo Evan Ferguson ambaye ni mshambuliaji wa Jamhuri ya Ireland, umri wa miaka 20. Inaaminika kwamba huenda akaondoka klabu ya Brighton, na Arsenal ni baadhi ya timu ambazo zinafanya mazungumzo kuangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili kujiunga nao katika uwanja wa Emirates. Arsenal vilevile wako mstari wa mbele kukamilisha usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Norway Sverre Nypan, umri wa miaka 18, kwa takriban pauni milioni 10 kutoka klabu ya Rosenborg. Ni mchezaji ambaye amepigiwa upato kushamiri sana katika safu ya kati akiwa anafuata nyayo za nahodha wa Arsenal ambaye ni Martin Odegaard. Klabu ya Chelsea imeshamwachilia fullbeki wa timu ya taifa ya Ureno Renato Veiga, umri wa miaka 21, amejiunga na Juventus nchini Italia kwa mkopo. Hakuna mazungumzo ama makubaliano ya kufanya rasmi usajili wake. Atajiunga kwa mkopo au ameshajiunga na timu hiyo kwa mkopo hadi mwisho wa msimu kwa takriban pauni milioni 3.8. Mchezaji ambaye anaondoka pia darajani ni Axel Disasi ambaye ni mlinzi wa timu ya taifa ya Ufaransa, miaka 26. Inaaminika kwamba ameshakubaliana na klabu ya Aston Villa ili kujiunga nao. Villa wanafanya mazungumzo na Chelsea kuona kama watafanikiwa kumsajili mshambuliaji wa Ureno Joao Felix, umri wa miaka 25. Inaaminika kwamba ameghadhabishwa na nafasi finyu ambayo anapata darajani na huenda akaondoka kujiunga na klabu ya Aston Villa akiwa anamezewa mate na kocha Unai Emery kujiunga na timu hiyo. Chelsea kwa upande wao wanakamilisha usajili wa kinda wa Brazil anayefahamika kama Denner, umri wa miaka 16, kutoka klabu ya Corinthians nchini Brazil. Aidha, Chelsea huenda wakapata nafasi ya kumsajili winga wa Ufaransa Mathys Tel, miaka 19, ambaye ameielezea Bavarians anataka kuondoka baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Klabu ya Aston Villa imemwachilia mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji wa Argentina Emi Buendia, miaka 28, kujiunga na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani Bayer Leverkusen. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Super Eagles yani Nigeria Victor Boniface, umri wa miaka 24, inaaminika kwamba anaondoka Bayer Leverkusen ili kujiunga na klabu ya Al Nassr nchini Saudia, timu ambayo pia inammezia mate Jhon Duran kutoka klabu ya Aston Villa. Tottenham Hotspur pamoja na Arsenal wako tayari kulipa hela zinazohitajika takriban pauni milioni 48.5 kwa klabu ya Athletic Bilbao nchini Uhispania ili kumsajili winga wa Uhispania Nico Williams, umri wa miaka 22. Liverpool pamoja na Chelsea wanammezea mate mshambuliaji wa Ujerumani Karim Adeyemi, miaka 23, ambaye pia amekuwa akiviziwa na vigogo wa Italia klabu ya Napoli. Na tukimalizia ni kwamba mshambuliaji wa Brazil Neymar Jr, miaka 32, ameamua kusitisha mkataba na klabu ya Al Hilal nchini Saudia ili kurejea timu yake ya zamani alipoanzia kucheza soka Santos nchini Brazil, timu ambayo aliichezea kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2013 kabla ya kujiunga na klabu ya Barcelona nchini Hispania. Neymar ametia saini kandarasi Santos ya miezi 6 iliyosalia msimu huu. Na vilevile Hakim Ziyech ambaye ni winga wa timu ya taifa ya Morocco, miaka 31, inaaminika kwamba anajiunga na klabu ya nahodha wa timu ya taifa ya soka nchini Harambee Stars Michael Olunga Al Duhail katika taifa la Qatar. Mwisho wa makala leo.